Kujiunga na wengine wenzangu, kuanzia na Mheshimiwa Tom Odege ambaye ni rafiki yangu wa dhati, na mwaliko wa Mama Fatuma Full Network, ili tuweze kushirikiana na nyinyi watu ya Nyatike kuhakikisha ya kwamba akina mama, watu ya bodaboda, ya kwamba pia wao wapate kitu mfukoni, waweze kujikuza kimaisha. Hiyo ni kweli, si kweli? Mimi kwa majina naitwa Japheth Nyakundi. Mimi ni mbunge wa kule Kisii, jirani yenu, na mimi ni mweka hazina wa chama tawala, chama cha UDA. Mumesikia hiyo chama ya UDA? Mimi ndiye mweka hazina, na yale maneno yote ambaye ndugu yangu Junet Mohamed amesema na Mama Gladys Wanga amesema, mimi nilikuwa hapo ile wakati mkataba ilikuwa inawekwa, na ile mkataba ikiwekwa ilisema ya kwamba tuweze kushirikiana, tufanye kazi pamoja, ili watu wote Kenya hii wapate rasilimali ya Kenya kwa usawa. Kuna watu ambao hawaamini ya kwamba hapa Nyatike soko inafaa ijengwe, hapa Homa Bay ama hapa Migori paya inafaa ijengwe, hapa Migori barabara inafaa ijengwe, hapa Migori walimu wanafaa waandikwe, hapa Migori shule zinafaa zijengwe. Wanadhani ya kwamba hiyo kazi inafaa ifanywe sehemu moja peke yake ya Kenya, na ndio kwa maana sisi tuliamua yule mkabila wacha akwende. Nyinyi watu ya Luo Nyanza, watu sisi wote wa Nyanza, nataka kuwaambia sisi wacha tushirikie serikali, kwa sababu sio lazima Mjaluo ama sio lazima Mkisii kazi yake iwe ni kutupa mawe. Hata hapa kwenu lazima nyinyi mpate ile kazi ya serikali. Nyinyi lazima mpate barabara za serikali, lazima mpate soko za serikali kama wengine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli nyinyi kazi yenu ni kutupa mawe peke yake? Kazi yenu ni kutupa mawe peke yake? Si muko na vijana hapa? Si pia wanaweza andikwa kazi? Si muko na vijana hapa? Si pia wanaweza fanya kazi zingine? Wale watu waache kutudharau sisi watu ya Nyanza. Hii wakati sisi tuko kwa serikali na hatushuki, wapende wasipe. Wewe Junet na Gladys Wanga, wacha nikuambie, vile nyinyi muko na shida ya mtu fulani hapo, hata sisi huko kwa chama yetu ya UDA iko mtu fulani anajiita bullfighter, yeye pia kazi yake ni ya kuropokwa. Wewe usijali, focus on what is good for the people of Nyanza and the people of Nyatike, the people of Suna East. Hiyo ndiyo ya muhimu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka kuendelea na maandamano? Nyinyi pekee ndio mnajua kutupa mawe? Si tuachie pia wale watupe mawe, tuone wanajua, kama wanajua kutupa mawe kutushinda. Sisi tutahakikisha ya kwamba tumeshirikiana na serikali. Na wacha niwaambie leo, sababu kubwa ile rais anapigwa vita wakiwa na Raila Amolo Odinga na Profesa Kithure Kindiki ni kwa sababu wamesema Kenya hii lazima kukuwe na usawa. Vile Maragua barabara inatengenezwa, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Nyatike. Vile soko inajengwa kule Kiambu, ndivyo soko itajengwa hapa Nyatike. Vile mashule zitajengwa kule Kiambu na Murang'a, ndivyo mashule zitajengwa hapa. Vile walimu wanaandikwa kule, ndivyo walimu wataandikwa hapa. Vile askari wanaenda kuandikwa kule, ndivyo askari wataandikwa hapa. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ndio vita kubwa. Na mimi wacha niwaambie watu wa Luo Nyanza na watu ya Nyanza, mimi nataka kushukuru Raila Odinga kwa sababu Kenya hii wakati kuna shida, mtu peke yake anakuja na anafikiria maneno ya Kenya ni baba Raila Amolo Odinga. Wakati wa Kenyatta, wakati kulikuwa na shida, baba yake alitusaidia. Wakati wa Moi kulikuwa na shida, Raila Amolo Odinga alitusaidia. 2007 Kibaki, wakati kulikuwa na shida, mtu tulililia ni nani? Raila Amolo Odinga. Wakati wa Uhuru, wakati kulikuwa na shida, mtu alitusaidia ni nani? Raila Amolo Odinga. Juzi wakati mkabila mmoja alikuwa anataka kugeuza serikali, mtu alikuja kutusaidia ni nani? Mtu alitusaidia ni nani? Si ni baba alikuja kutusaidia? Kwa hivyo sisi Lazima tumuheshimu baba na lazima tushikilie baba kama watu ya Nyanza, kwa sababu yeye ndiye tunaye ambaye sio mkabila. Yule mkabila juzi nasikia anaambia watu ati wako huko ng'ambo, anaambia watu wasitume pesa Kenya, na yeye anaenda kila boma akiomba pesa, kila boma akiomba pesa. Huyu mtu ni mshenzi, si mshenzi? Mshenzi, si mshenzi? Huyu mtu ni termeru kabisa.